Wa pili kama mfalme anayefaa kuigwa.
My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president.
Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza amempongeza Rais mteule William Ruto baada ya ushindi wake kama rais wa tano nchini Kenya. Je, rais anayeondoka atakumbukwa kwa lipi? Tutasikia.
Serikali ya Uganda imeanza kulipa fidia mamilioni ya dola kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilizoamuliwa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kwa kusababisha uporaji na uharibifu wa mali.
Na jeshi la Ukraine limekiri kufanikiwa kudhibiti vijiji 20 katika muda wa saa 24 uliopita, huku ikiendelea na mashambulizi yake dhidi ya vikosi vya Urusi kaskazini mashariki.
Viwanjani, Carlos Alcaraz ashinda US Open na kuwa bingwa wa mashindano makubwa ya tennis mwenye umri mdogo. Sikiliza makala ya sports hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari za ufupi ukisomewa nami Phyllis Mwatee. Ibada ya shukrani kwa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza inafanyika katika kanisa kuu la St Giles katika mji mkuu wa Scotland, Edinburgh. Umati wa watu umekusanyika kutazama msafara wa jeneza lake ulipotoka Royal Mile kutoka ikulu ya Holyrood House, msafara ulioongozwa na Mfalme Charles na watoto wengine wa Malkia. Malkia atalala kwenye kanisa kuu kwa saa 24 ili umma uweze kutoa heshima zao. Katika hotuba yake ya kwanza kwa wabunge kama mfalme mkuu wa Uingereza, Mfalme Charles amelisifu bunge la Westminster kuwa chombo hai cha demokrasia. Amekubali salamu za rambirambi za wanachama kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili na akasema atafuata mfano wa mama yake wa kujitolea. Meya wa mji wa pili wa Ukraine, Kharkiv, amesema nguvu za umeme na usambazaji wa maji katika eneo hilo umekatika tena kutokana na mgomo wa Urusi kwenye miundombinu muhimu. Mashambulizi kama hayo ya Jumapili yaliharibu mtambo wa kuzalisha umeme na hivyo kusababisha kukatika kwa umeme. Vikosi vya Ukraine vimekuwa vikiendeleza mashambulizi dhidi ya wavamizi wa Urusi katika eneo hilo. Jeshi la Urusi linasema limekuwa likilenga shabaha katika miji ya kimkakati ya Izum na Kupiansk. Hayo yakijiri, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya nyuklia IAEA amesema ameona dalili kwamba Urusi na Ukraine zinavutiwa na mapendekezo ya kuanzisha eneo la usalama katika kituo cha kuzalisha umeme cha Zaporizhia kinachokaliwa na Urusi.
I have seen signs that they are interested.
Naona dalili kwamba wanavutiwa na makubaliano haya. Tunaangalia sifa maalum za kiufundi ambazo tungependa kuona. Kuna masuala yanayohusiana na eneo hilo na umbali au ukaribu, na pia kuna masuala yanayohusiana na jinsi wataalamu watafanya kazi katika suala hili.
That should be agreed.
Serikali ya Nigeria imewasilisha kesi mahakamani kuitaka mahakama kuwaamuru wahadhiri wa vyuo vikuu nchini humo kusitisha mgomo wa miezi 7. Mgomo huo umelazimisha shughuli za masomo katika vyuo vya elimu ya juu kukwama. Taarifa ya Ishak Khalid inasomwa kwako na Karurubi.
Serikali ya Nigeria inasema imeamua kupeleka suala hilo katika mahakama ya kitaifa ya viwanda nchini humo kwa sababu mazungumzo na muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu yamekwama. Wahadhiri hao walianza mgomo wao nchi nzima tangu mwezi Februari na kuvifungia vyuo vikuu na kutatiza elimu ya takriban wanafunzi milioni 2. Wanadai vifaa bora vya elimu na ufadhili zaidi kwa vyuo vikuu. Aidha, kuna masuala ya mishahara na posho. Mazungumzo kati ya serikali na washikadau wa elimu yamekwama kwa muda, huku wote wakishutumiana kwa kutokuwa makini katika kumaliza mzozo huo.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amewataka wale wanaohusika na vita kaskazini mwa Ethiopia kuchukua fursa ya amani baada ya waasi wa Tigray kusema wako tayari kwa mazungumzo. Antonio Guterres amesema pande zote zinapaswa kukomesha vurugu na kuchagua mazungumzo ya amani. Uongozi wa Tigray ulisema siku ya Jumapili ulikuwa tayari kwa Umoja wa Afrika kufanya upatanishi. Hapo awali ilikataa kuhusika kwa AU ikisema ilikuwa karibu sana na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed. Serikali ya shirikisho haijajibu hilo, lakini hapo awali ilisema kuwa iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote na mahali popote. Na naibu meya wa jiji la Yining katika mkoa wa Xinjiang ulioko magharibi ya mbali nchini China ameomba radhi hadharani akikiri kwamba kuna uhaba wa chakula na vifaa vingine muhimu. Xiao Jungang amesema baadhi ya wakazi walikuwa wakipata shida sana kupata matibabu.
Mkakati wa serikali wa Zero Covid umesababisha zaidi ya watu milioni 60 katika miji 30 ya China inayokabiliwa na sheria kali za kutotangamana kuwa na uhaba wa bidhaa muhimu. Wakazi milioni 4.5 kwa Guiyang pia wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Hii ni BBC.
Na taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako na Phyllis Mwatee. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kufuatilizia matangazo haya kupitia FM radio ya shirika. Ukiwa nchini Uganda tupate kwa Voice of Karamoja, nchini DRC Radio Muungano Beni, na nchini Tanzania tupate kupitia Abood FM. Na pia kwenye mtandao wa Facebook tafuta BBC Swahili. Jioni hii uko nami Hamida Abubakar na mwenzangu ni Ann Ngugi, sote tukiwa hapa katika studio zetu jijini Nairobi.
Naam, shukran sana Hamida Abubakar. Na tunaanza moja kwa moja ambapo mfalme mpya wa Uingereza amehutubia wabunge kwa mara ya kwanza tangu achukue majukumu yake mapya. Katika kikao cha pamoja cha bunge katika ukumbi wa Westminster, Mfalme Charles wa tatu alikubali salamu za rambirambi zilizotumwa kuhusu kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa pili. Alisifu bunge kuwa kama chombo thabiti cha demokrasia na kuahidi kufuata mfano wa mama yake kwa kujitolea. Mfalme Charles ataongoza msafara wa jeneza la hayati Malkia kutoka ikulu ya Holyrood House hadi kanisa kuu la St Giles ambapo atawekwa kwa muda wa saa 24 ili wananchi watoe heshima zao. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza leo amehutubia mabunge yote mawili ya Uingereza, kikao ambacho ndicho cha kwanza tangu alipochukua uongozi wa taifa hilo kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili. Wabunge hao walikusanyika katika ukumbi wa Westminster, chumba ambacho ndicho kongwe zaidi katika majengo ya bunge ya Uingereza, ili kutoa risala zao za rambirambi kwa Mfalme Charles wa tatu kufuatia kifo cha mamake Malkia Elizabeth wa pili. Akiongea wakati wa hafla hiyo, Mfalme Charles alisema Malkia Elizabeth alikuwa kiongozi mwadilifu na aliyezingatia mema kwa taifa lake.
My lords and members of the House of Commons, I am deeply grateful for the addresses of condolence by the House of Lords and the House of Commons, which so touchingly encompass what our late sovereign, my beloved mother, the Queen, meant to us all. As Shakespeare says of the earlier Queen Elizabeth, she was a pattern to all princes living.
Akiongea wakati wa hafla hiyo, spika wa bunge Lord McFall alimsifu hayati Malkia Elizabeth kama mtu aliyejitolea kutumikia taifa la Uingereza na ulimwengu kwa ujumla.
Your Majesty, I welcome you and Her Majesty the Queen Consort to Parliament today on this solemn occasion.
Mheshimiwa Mfalme, nakukaribisha wewe na mke wako Malkia Msaidizi hapa katika majengo ya bunge kwa hafla hii muhimu sana.
Her late Majesty, Her Treasury Queen, and your beloved and deeply missed mother came here to Westminster Hall many times to receive the congratulations of her loyal subjects in the two Houses of Parliament and to celebrate with them historic landmarks in her long life of dedicated public service.
Marehemu Malkia tuliyemheshimu sana na kumpenda sana na sasa tunamkosa, alifika hapa katika majengo ya bunge ya Westminster mara kadhaa kupokea risala za pongezi na heri njema kutoka kwa wabunge wote na pia kusherehekea mafanikio aliyoyafikia katika huduma yake kwa jamii.
She was both a leader and a servant.
Alikuwa kiongozi na mtumishi wa watu wake.
Her humility and integrity commanded the respect and captured the imagination of peoples and nations across the globe.
Unyenyekevu na uadilifu wake ulimpa heshima kubwa kutoka kwa raia wote wa Uingereza na kote ulimwenguni.
Baada ya kulihutubia bunge hilo, Charles na mkewe Camilla walielekea moja kwa moja hadi Edinburgh, Scotland, ili kupokea risala za rambirambi kutoka kwa bunge la Uskoti. Baadaye Mfalme Charles ataongoza msafara utakaobeba jeneza la Malkia Elizabeth kutoka kasri ya Holyrood hadi kanisa kuu la Mtakatifu Giles, ambako mwili wa Malkia utalazwa kwa siku mbili zijazo, ili kutoa fursa kwa raia wa eneo hilo la Uskoti kutoa heshima zao za mwisho. Mwili wa Malkia hatimaye utasafirishwa kwa ndege hadi jijini London.
Katika taarifa inayoana na hiyo ni kwamba safari ya mwisho ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza imeanza hapo jana mchana, ambapo jeneza lake lilisafirishwa kutoka Balmoral kupelekwa kwenye kasri la kifalme la Holyrood House huko Edinburgh. Maelfu ya watu walipanga mstari kando kando ya barabara wakati mwili wa Malkia Elizabeth wa pili ulipopitishwa. Hiyo ni hatua ya kwanza ya safari ya maziko yake yatakayofanyika wiki ijayo jijini London. Kufahamu hali iko vipi wakati huu, Martha Saranga ameweza kuzungumza na mwandishi wa BBC Zawadi Machibya akiwa London, na haya hapa ndo mahojiano yao.
Tunaambiwa kwamba mfalme atarejea katika kasri la Holyrood House. Huko atakutana na waziri kiongozi wa Scotland, huyu ni Nicola Sturgeon, na pia tunaambiwa mfalme pamoja na malkia watahudhuria bunge la Scotland, ambako huko pia watapokea salamu rasmi za rambirambi. Na jioni ratiba inaonyesha kwamba mfalme ataungana na familia yake tena pale kanisa kuu la Mtakatifu Giles kwa ajili ya ibada. Tunaweza kusema wanasema vigil ni kama ibada ya mkesha hivi, kwa sababu muda wa saa 24 mwili wa malkia utakuwa hapo, na siku ya kesho basi mwili wa malkia utasafirishwa kwa ndege ukisindikizwa na binti yake anaitwa Princess Anne. Binti yake pekee atasindikiza mwili huo kutoka kanisani pale kanisa kuu la Mtakatifu Giles mpaka uwanja wa ndege wa Edinburgh. Basi watatumia ndege ya jeshi kusafirisha ule mwili kutoka Scotland kuja London, na wanaotarajia utakuwa umefikishwa muda mfupi kabla ya saa 1 jioni saa za Uingereza, ambayo bila shaka ni saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki.
Pengine Zawadi, kulingana na taratibu na tamaduni za jamii ya kifalme, mipango ya mazishi ya malkia ikoje kwa ufupi tu?
Naam, ukishafikishwa siku ya Jumanne, matarajio ni kwamba utakaa kwa siku 3 4, siku 4 kwa kulingana na utaratibu, kwamba utapelekwa Westminster Hall, mahali ambako wanaita ni eneo ambalo watu watatoa heshima zao za mwisho. Utakaa pale kwa saa 24, alafu itakuwa ikifanyika hivyo kwa siku 3 4 ili kuweza kupatia umma uweze kutoa heshima zao za mwisho. Lakini mazishi kabisa ni tarehe 19 siku ya Jumatatu, ambayo itafanyika katika kanisa la Westminster Abbey, mahali ambako kanisa lina historia sana. Hili utakumbuka mambo mengi ya kifalme na mambo mengi ya familia ya kifalme yamekuwa yakifanyika katika kanisa hili, na harusi ya malkia na mume wake Philip pia ilifanyika pale, na hata mazishi ya kitaifa yatafanyika hapo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni maombolezo kwa siku kama 11 hivi tukizungumza mpaka hiyo siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu ambao unatolewa siku hadi siku, siku hadi siku. Haya yakiendelea, Mfalme Charles wa tatu naye anaendelea na taratibu zake, atakuwa akihudhuria kwa kiasi, anatoka tena anahudhuria, kwa sababu utakumbuka kwamba kutangazwa kwake rasmi kuwa mfalme kumefanyika kwa Uingereza hapa na pia katika nchi zingine ambazo ziko chini ya uongozi wa malkia. Ni nchi nadhani 14 hivi ambazo bado ziko chini ya uongozi wa malkia, ikiwepo Canada pamoja na Australia. Kuna nchi zingine ambazo of course zinajaribu kutaka kuwa jamhuri, lakini kwa wakati huu tunazungumzia nchi ambazo ziko chini ya uongozi wa kifalme. Na pia utakumbuka kwamba wakati haya yote yakiendelea, mfalme amekuwa akikutana na baadhi ya viongozi wa Jumuiya ya Madola, na kuelekea siku ya mazishi viongozi hao watakuwa wakifika hapa kwa ajili ya kuhudhuria mazishi hayo. Tunaambiwa Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na mkewe wameshathibitisha kwamba watahudhuria mwaliko ambao wamepewa wa kuhudhuria mazishi ya malkia.
Raia watapata fursa ya kuaga mwili wa malkia kama ilivyozoeleka katika maeneo mengine.
Nianze kwa kusema kwamba unajua kuna kuandika salamu za rambirambi rasmi ambazo wengine wanasaini vitabu vya kumbukumbu na hivi, lakini hapa kwa watu kwa jumla, watu wa umma, yaani kwa umma, wametoa utaratibu, watu wanaweza kuandika kufanya hivyo kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kokote uliko unapata link, unapata mahali ambapo unaweza kuandika kumbukumbu yako, unamkumbuka vipi malkia, amekugusa vipi na vitu kama hivyo. Lakini kuaga mwili kutakuwa na utaratibu ambao utatolewa na ofisi rasmi ya kasri la malkia ama kasri la mfalme. Sasa tukiongea, utaratibu utatolewa na watu wataweza kufuata siku moja ya pili na ya tatu na ya nne mpaka watakapokuwa wamemaliza. Lakini mwili wa malkia utawekwa katika Westminster Hall, mahali ambako watu wataweza kutoa heshima zao za mwisho.
Imetimia saa 1 kasorobo saa za Afrika.